ابتسم يا صديق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel yangu ya Straight Path Dawah, karibuni sana. Mimi ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Juzi nilikuwa nazungumzia kuhusu Suratul Fatiha na nimeona mawe yamekuwa mengi sana, narushiwa mawe sana, lakini nashukuru kwa kuwa hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu hasa Wakristo wanafuatilia sana sana mawaidha haya au mafundisho haya, na ndio maana wameweza kugundua kwamba Bwana Yesu mwenyewe alitaja Suratul Fatiha, lakini swali lao likawa kubwa, inakuwaje Qur'an ilikuja baada ya Bwana Yesu na ikawa Yesu ameitaja Fatiha, yani ameisoma Suratul Fatiha. Mimi sikusema kwamba alisoma Qur'ani, isipokuwa nimesema aliitaja Fatiha ikiwa na maana ya kufunguka ama funguka, kama vile Qur'ani ilivyokuwa na sura ya kufungua inaitwa Suratul Fatiha, sura ya kwanza. Inshallah leo nataka nizungumze kuhusu kumtegemea Mwenyezi Mungu kama vile Yesu mwenyewe alivyomtegemea Mwenyezi Mungu na akafundisha watu wamtegemee Mwenyezi Mungu. Na vile vile mitume wengine walimtegemea Mwenyezi Mungu kama vile kuanzia Adam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote walikuwa wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim alaihi salatu wasallam vile vile alimtegemea Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba alipata dhiki kubwa, akatiwa mpaka kwenye nar ama kwenye moto, na alimtegemea Mwenyezi Mungu, na maana hakuchomeka ama hakuungua, hakuteketea. Na vile vile ukiangalia manabii wengine kama vile Nuhu, Ayubu alipokuwa na maradhi alimtegemea Mwenyezi Mungu na kadhalika. Isipokuwa leo wengi wameacha Mwenyezi Mungu, wanategemea binadamu wenzi wao. Hasa katika Qur'ani, katika sura ya 9 aya ya 51, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sema halitusibu ila alilotuandikia Mwenyezi Mungu, yeye ndiye Mola wetu mlinzi, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu tu, au Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa inatakiwa kila mwanadamu amtegemee Mwenyezi Mungu katika mambo yanayomkuta. Kwa mfano, tumeona watu wengi leo wanategemea wanadamu, wanaenda kufanyiwa miujiza na wanadamu wenzi wao, wanadanganywa, wanaporwa mali zao, wanatapeliwa. Mwisho wa siku unakuta mtu kakula kitanzi, mtu anajinyonga kwa kuwa yani amekosa matumaini katika maisha haya. Hasa ndugu zangu watazamaji wa Straight Path TV, sio Qur'ani peke yake inasema wa mtu amtegemee Mwenyezi Mungu. Hata Biblia, kitabu cha ndugu zetu hawa wanaoamini kwamba Yesu ni Bwana, hata kitabu chao kinawafundisha kumtegemea Mwenyezi Mungu kama vile Yesu mwenyewe alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu anapopatwa na matatizo. Yesu mwenyewe tukisoma katika kitabu cha tusome katika Luka 6:12, Luka 6:12 maandiko yanasema hivi. 6, maandiko yanasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu. And it came to pass in those days that he went out into the mountain to pray and continued all night in prayer to God. Kwa hivyo Yesu alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, na hapa tunajua alikuwa amepatwa na shida kubwa, alikuwa na jamaa wanamtafuta wamkamate ili wamsulubishe, na akawa yeye kimbilio lake lilikuwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo hiyo Biblia nayo inatuambia kwamba kwa mfano kuna watu wanamwabudu Yesu, wanamtegemea Yesu, na Yesu mwenyewe ni mwanadamu. Biblia inasema amelaaniwa. Wacha tusome katika Yeremia 17 mstari wake ni wa 5. Inasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ukiona Bwana hapa inakusudia Mwenyezi Mungu ama inamaanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amelaaniwa mwanadamu amtegemeaye mwanadamu mwenzake, na huku moyoni mwake amemwacha Bwana Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu ni nani? Yesu ni binadamu. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Yohana 8:40, Biblia iko wazi. Sijui kwa nini watu wengi, ndugu zangu wa Kristo, kwa nini mnapotea? Kila siku tunawasomea Biblia, tena tunasoma kwa lugha ambazo mnazielewa, Kiingereza, Kikuyu, Kijaluo, Kifaransa, lugha yote ambayo mnaelewa tunawasomea, na sijui ni wapi tunapoteanwa.
Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Yohana 8:40, maandiko yanasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Yesu anazungumza anasema, mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Yesu anajiita mtu. Sasa ikiwa Yesu ni mtu kasema kweli, inakuwaje wewe mtegemee mtu kama Mungu au mte mtu Mungu wakati yeye mwenyewe kasema mimi ni mtu? Vile vile kusema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5, maandiko yanasema Yesu pia ni mwanadamu. Anasema kwa kuwa kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Tena andiko liko wazi kabisa, mwanadamu Kristo Yesu. Hicho ni kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo Yesu hapa ni mwanadamu, sio Mungu, sio Qur'ani, hii ni Biblia. Sasa inakuwaje ndugu zangu wa Kristo? Maana mimi naongea na Wakristo, marafiki zangu wengi sana wa Kristo, najua mnafuatilia, na hata kama mnaongea vibaya, mimi bado nawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nikiwachukia siwezi kuwafikishia, siwezi kuwapa ukweli kama huu, maana tunaambiwa ukweli utakuweka huru. Sasa mimi nataka niweke huru, nataka niwafungue akili zenu kwamba Yesu ni mwanadamu. Huenda labda hujawahi kusomewa hili kanisani, naambiwa Yesu Mungu, Yesu Mungu, wakati andiko hakuna. Hata ukimwomba askofu, umwombe padri, shemasi, sijui nani, umwombe andiko wapi Yesu kasema mimi Yesu ni Mungu, ili andiko hamna. Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba Yesu ni mwanadamu kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 2:5. Yesu ni mtu kama alivyojiita katika kitabu cha Yohana 8:40, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema yeye si mtu. Katika kitabu cha Hesabu, tusome Hesabu 23:19. Maandiko yanasema hivi: Mungu si mtu, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Yaani Mwenyezi Mungu akisema jambo huwa yeye hana ile tabia ya kuvunja ahadi zake. Na ndio maana hata Wakristo mnaimba mnasema ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sasa inakuwaje ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kuwa yeye ni sio mtu asidanganye, yeye si mwanadamu asijute? Kwani Mwenyezi Mungu ni kigeugeu? Maandiko yanasema Mwenyezi Mungu sio kigeugeu. Mwenyezi Mungu, he is not an author of confusion. Ndugu zangu watazamaji, maandiko haya yako wazi, lakini wabishi wapo. Yaani haya nayasoma ndani ya Biblia, japo ni Biblia dijitali kwenye simu, fungua yako nyumbani, hakikisha maandiko haya niliyokusomea ni ya kweli. Lakini ukitaka kujua kwamba wanadamu Ibilisi anawachezea shere, lazima watabisha haya. Maadamu yamesemwa na Muislamu na yametoka katika kitabu chao, lazima watayabisha. Huu ni msiba, ni msiba mkubwa sana. Mwenyezi Mungu ndiye anayetakiwa kutegemewa, na kila siku tunasema, na hata Waislamu tunafundishwa kama vile tumekuwa tukirudia rudia, na wale ambao wanaelekea kwa mapasta kwenda kuombewa, ambao wamezoea kwenda kwa waganga, lakini sasa wanaona mganga digital anaitwa Ezekiel na wengineo, sio Ezekiel peke yake. Sasa wale waliozoea kwenda kwa waganga wa matunguli sasa wameona wasiende kule, maana ibada inafanyika hasa kanisani ya kigangaganga kule kwa Ezekiel ya vitambaa na vinginevyo. Sasa wanaenda mchana mchana, na watu wengine wanasema oh, Ramadhani wewe kwa kila siku kila siku ongea na mambo ya Ezekiel Ezekiel. Sio kila siku, isipokuwa ni vizuri kuwafungua binadamu macho na akili zao na pia nyoyo zao ziweze kukubali tauhidi, kumpekesha Mwenyezi Mungu, kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya miujiza, Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu, ndiye wa kutegemewa, ndiye wa kuombwa. Kwa mfano ukisoma katika Surat Al-Ikhlas aya ya kwanza hadi ya 4, Qur'ani inasema, sema kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, qul huwa Allahu ahad Allahu samad, kwamba Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwomba, kumtegemea na kumwabudu. Lam yalid wala yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Wala yakul lahu kufuwan ahad, wala Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata mmoja, japokuwa wanadamu wengi wanasema hao ni mfano wa Mungu.
Wanafanana na Mungu. Yaani ukimwangalia sura yake, pua, masikio, sijui mdomo, yeye anasema yeye ni kama Mwenyezi Mungu. Eti Mungu alimwangalia hivi akasema, wacha niumbe kiumbe anayefanana na mimi, akaumba mwanadamu. Hakuna mwanadamu anayefanana na Mwenyezi Mungu. Sisi wenyewe hatufanani. Mimi na mke wangu hatufanani, mimi na watoto wangu hatufanani. Sasa mimi na Mchinese hatufanani, mzungu, Marekani, Mwafrika tunatofautiana, hatufanani. Sasa inakuwaje wewe useme unafanana na Mungu? Mungu anafanana na nani katika sisi? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yametafsiriwa vibaya, watu wakapata maana mbovu, na inatakiwa watu waweze kuchimba vizuri. Na vile vile badala ya kukasirika, inatakiwa uulize, ujadiliane na Muislamu na wasiokuwa hata Wakristo wenzako, hata wasiokuwa Waislamu wenzako, mjadiliane, kwa sababu wewe dini hukuanzisha wewe, na watu wana elimu tofauti tofauti. Sasa wewe kama umelelewa katika dini fulani, umeinukia mpaka leo, hujawahi kutaka kujua chanzo cha dini yako ni wapi, inatakiwa ufunguke. Hata Muislamu mwenyewe jisomee, ujue Uislamu, historia ya Uislamu. Mkristo jua historia ya Ukristo, na hapo utaweza kufunguka akili zako na utaweza kukaa na watu imani tofauti tofauti, kujadiliana na kupendana bila kukashifiana, bila kutukanana. Inshallah, kufikia hapo leo sina mengi ya kuyasema. Nafikiri tumeweza kuelewa kwamba Yesu ni mwanadamu, Yesu ni mtu kwa mujibu wa maandiko, na Yesu hatakiwi kutegemewa kama Mwenyezi Mungu, kwa sababu anayetakiwa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo, na vile vile kama hujasubscribe kwenye hii channel, na kusihi ndugu yangu uweze kusubscribe ili tuweze kufikia watu wengi wapate ujumbe, waweze kupata faida pamoja nasi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.